Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Baba, kwa unyenyekevu mkubwa tumepokea mwaliko wako. Siku zote ukitualika haukagi kimya, na siku zote unapoandaa chakula kwa ajili yetu, wewe ndio pekee uwezaye kulipa hiyo bili ya chakula kwa kadiri ya uhitaji wetu wa iko chakula, kwa kadiri ya haja ya njaa tulionayo na kiu tulionayo, ukatupe kuagizia katika meza hii ambayo umetukalisha leo kile kifaacho kwa ajili yetu, kile kinachopaswa kupita kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya uvuvio wako neno, na asante kwa ajili ya ishara na maajabu yako. Jina lako litukuzwe Mungu. Tunakupenda Baba, tunakupenda Baba, tunakupenda. Enzi na wewe, ukuu na wewe, mamlaka ina wewe. Let your will be done. Let your kingdom come. Amen. Tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wiki ijayo itakuwa ni Jumanne yetu ya mwisho wa mwezi. Amen. Kwa hiyo wiki ijayo tutaenda kuwa na maombi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ijayo ibada yetu tunatumaini itaanza mapema ili tupate muda wa kutosha wa kuomba na wa kumwinulia Mungu ibada sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naposema tutaenda kuomba, si maombi ya dakika 20. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu sawa sawa na Roho wa Mungu ambavyo atatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki ijayo endelea kuiweka kwenye maombi, lakini nakusihi sana saa 9:30 ushafika. Na mtumishi atasimama mapema kwa ajili ya kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili hiki pia nacho kitawahi kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwamini Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuhitimisha sehemu ya kwanza ya maombezi, maombi na maombezi kwa habari ya miguu iliyohamishwa, mkono wake utakuwa mwepesi sana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kufunga Jumanne ijayo, funga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujiandae kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usikose wiki ijayo. Mwambie inyeshe isinyeshe usikose wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na somo letu la miguu iliyohamishwa. Wiki iliyopita tulipata wasaa wa kuendelea. Wanaokumbuka wiki iliyopita niliishia kwenye nini? Visigino, si ndio? Sasa leo tunaendelea na visigino, lakini leo kuna kitu ambacho tutakihusisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Na ninamwamini Mungu, kuna watu wengi sana wamebanwa hapo na Mungu atawaweka huru. Tunapozungumza kwa habari ya hatua, miguu iliyohamishwa, maana yake ni mtu aliyeondolewa katika njia, lakini mtu ambaye anapitia changamoto nyingi za hatua za utayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miguu mingi iliyohamishwa asili yake ni kwenye tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Asili yake ni kwenye tumbo la uzazi. Na kwa kuwa wiki ijayo tunaenda kuhitimisha, ni lazima nikumegee hii asili ya tumbo la uzazi na miguu iliyohamishwa. Tumbo la uzazi. Kuna wanaume wanajiuliza, mtumishi, mimi mwanaume na tumbo la uzazi, ninaingiaje hapo? Si ndio wazee? Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo unisikilize kwa makini sana. Inakuwaje vita ya tumbo la uzazi liathiri au liwe na madhara ya miguu ya mtu kuhamishwa, ya hatua za mtu kuharibiwa, za utayari wa mtu kuharibiwa? Yaani kuna uhusiano gani kati ya hatua zako za uchumi, biashara, ajira? Kuna uhusiano gani kati ya hatua ya ndoa na tumbo la uzazi? Muulize mwenzako, kuna uhusiano gani hapo? Tunapozungumza kwa habari ya tumbo la uzazi, tunazungumza kwa habari ya asili ya kuzaliwa. Tunazungumza kwa habari ya asili ya mateso, ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la uzazi, Biblia inasema kama vile ambavyo hatujui upepo unapovuma na kutengeneza mvua, alikadhalika ndivyo ilivyo fumbo ya mifupa ya mtu au ya mtoto kutengenezeka katika tumbo la mamaye. Tumbo la uzazi ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza na akakiweka wakfu kwa kila mwanamke. Ndiyo maana tumbo la uzazi kwa Mungu akiliangalia, anaona ndiko kuna asili ya mtu alikoasilikia, alikotokea. Tumbo la uzazi ni kituo maalum kilichotengwa na Mungu kwa ajili ya kuandaa na kuachilia kilichoandaliwa. Mwambie mwenzako nilichosema. Mgeukie mwenzako. I want you to understand. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako. Mgeukie, mwambie tumbo la uzazi ni kituo kilichowekwa wakfu na Mungu au miungu kwa ajili ya kuandaa na kuachilia uzao.
Kwa hiyo ikiwa kuna kitu Mungu anakiangalia kwa ukaribu ni tumbo la uzazi. Ikiwa kuna kitu miungu inaiangalia kwa ukaribu sana ni tumbo la uzazi. Kwa sababu ndio kiwanda kinachotumika kupokea mali ghafi na kuhakikisha mali ghafi inatengenezwa. Mali ghafi ya mtu kuwa mchungaji inapokelewa katika tumbo la uzazi, inaandaliwa kwa muda ambao atakaa ndani ya tumbo. Baada ya hapo, hiyo malighafi sasa Mungu anaiachilia. Ndio maana kila anayezaliwa anazaliwa as a resource. Kila anayezaliwa chini ya jua anazaliwa as a resource. Tulifanyaga mtihani wa history tukiwa form 4. Alafu mwalimu wakati anarudisha mitihani ya moko, kuna swali moja liliulizwa. Sasa jamaa yeye alikuwaga uzuri sana darasani. Akajibu hoja moja tu. Ni swali ambalo mwalimu alikuwa analielezea kila siku. Kwa mwalimu alitegemea mtu ambaye darasani amefeli sana amepata 17 20 au basi amefeli sana 15. Kwa sababu ni swali ambalo mwalimu alihusika kwenye kulitunga kwenye mtihani wa moko. Akaja akatumezesha. Jamaa akajibu tu, I'm the resource. Kama mimi ni malighafi. Wakati angeandika tu pale cheap labor, lack of capital, geographical location. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu anavyoandaliwa na Mungu, tunapozungumzia huyu mtu ni mchumi, huyu mtu ni mchungaji, huyu mtu ni mfanyabiashara, huyu mtu ni mwalimu, maana yake iko kitu Mungu alikitengeneza akakiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa katika procedure nzima ya uandaaji na uumbaji adui hahusiki. Adui hahusiki katika uumbaji. Mungu anavyoumba anatafuta tumbo la uzazi, anaangalia hawa wakina Rimo, hawa wakina fulani, lakini katika uzao hawa watu ni lazima pawepo na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia ni kuhakikisha ndani ya vizazi 10 anaachilia watumishi. Sasa Mungu inakuwaje anaachilia watumishi? Maana yake unakuta katika hiyo familia si matumbo yote yanayoweza yakabeba wafanyabiashara, si matumbo yote yanayoweza yakabeba watumishi wa Mungu, si matumbo yote yanayoweza yakabeba madaktari. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia ndani ya hiyo familia, anaweka mihuri. Anapoweka mihuri katika hayo matumbo ya uzazi, maana yake Mungu anaamini huo muhuri ulioko hapo utakuwa ni sumaku, na hiyo sumaku itahakikisha anatafutwa wa ukoo mwingine ambaye na yeye ndani pia pana malighafi ya ukuhani au pana malighafi ya hilo jambo labda la biashara. Kwa hiyo hawa wanakutana, kinachofanya waoane, weka mbali upendo, ni zile madhabahu zinavutana. Kwa lile tumbo la uzazi linahakikisha, nisikize kwa makini, linavuta mtu ambaye na yeye anatokea kwenye familia itakayokuja kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana Elizabeth ana tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa muda mrefu hana mtoto. Watu wa nje wakimwangalia Elizabeth wanaona huyu ana vita ya uzao, ni tasa. Mume wake alikuwa ni mchungaji, na nafasi yake ya uchungaji lazima ilikuwa ni senior, kwa sababu ndio alikuwa anahusika kwenda madhabahuni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Biblia inasema Elizabeth alitokea kwenye familia ya kikuhani. Kwa hiyo Mungu ili aweze kumtengeneza Yohana Mbatizaji ambaye lazima atatembea. Nisikilize kwa makini, nakupa utangulizi. Ili amtengeneze Yohana Mbatizaji, ilibidi amtafute mama mwanamke, binti anaitwa Elizabeth, ambaye anatokea kwenye familia ya kikuhani. Maana yake katika ile familia ya kikuhani ya kichungaji, tumbo la Elizabeth lilikuwa limepigwa muhuri kwa ajili ya kuzaa nani? Kuhani. Kwa hiyo baba ni kuhani, anazaliwa. Okay, sende mbali. Elizabeth anapata mimba. Ukitaka kujua kulikuwa kuna shida ya kimadhabahu, kwa nini kuhani atoke madhabahuni alafu kimya azungumzi? Biblia inasema Elizabeth akatoka akaenda akakutana na Mariamu. Walipokutana na Mariamu, mtoto ambaye alikuwepo ndani ya tumbo la Mariamu na Elizabeth wakasalimiana, wakacheza. Alafu Yohana akajazwa na Roho Mtakatifu. My point, hoja yangu ni hii. Hatua za Yohana juu ya wajibu wake wa kutengeneza njia ya Yesu haukuanza baada ya kuzaliwa. Ulianza akiwa yuko kwenye kiwanda ambacho ndipo alikuwa anaandaliwa. Mwambie mwenzako, matokeo yako ya leo kiwanda kilikukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio Biblia inasema mtoto asiyefaa ni hasara kwa nani? Kwa nini sio kwa baba? Ukisoma kwa haraka unaweza ukaona ni lugha ya kawaida, lakini ni lugha ya kiroho ya kwamba mtoto foundation yake ni kwenye tumbo la uzazi. Sasa vita kubwa ya watu haikuanzia baada ya kuzaliwa. Vita kubwa ya watu ilianzia wakiwa wako ndani ya kiwanda kinachoitwa tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wote waliokuwa wana kazi maalum. Yohana Mbatizaji anajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anapojazwa na Roho Mtakatifu, mama yake na mama yake na Yesu wanaachana hapo. Kwa hiyo asili ya baraka za mtu zinaanzia katika tumbo la uzazi. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui anakitafuta na adui alifanikiwa kwa asilimia kubwa, ni uvamizi katika matumbo ya uzazi.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hauwezi kukwepesha hatua za miguu ya mtu na njia ya maisha ya mtu pasipo kufanya consideration ya kitu kinachoitwa tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndiyo maana Samson mama yake alipopata information, taarifa ya kwamba umebeba mnazili wa Mungu. Mama yake anapata taarifa ya kwamba umebeba mnazili wa Mungu. Mnazili wa Mungu ni mtu ambaye Mungu amemtenga kwa ajili ya kazi maalum. Si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe mwinjilisti, ila Mungu anaweza akawa amekutenga kwa kazi maalum ya ualimu. Utaenda kwenye ualimu, hata kama walimu wote wata struggle, lakini wewe hauta struggle, kwa sababu Mungu toka ukiwa tumboni, maana yake alikutenga kwa ajili ya ualimu. Maana yake hatua za maisha yako, hatua za miguu yako ni katika ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anapokudesign, anapokutengeneza, sehemu ya kwanza ya maachilio yako ni kwenye tumbo la uzazi. Sasa katika tumbo la uzazi hapo sasa, unapoachiliwa katika tumbo la uzazi, inategemea network ya tumbo ambalo ulipitishiwa. Network yake ilikuwa inasoma wapi? Muulize mwenzako, network ilikuwa inasoma wapi? Mtandao ulikuwa unasoma wapi? Leo natumia muda mwingi kukufundisha kwa sababu kuna maachilio ambayo wiki ijayo Mungu anaenda kuyafanya. Muulize mwenzako, network ilikuwa inasoma wapi? Mwambie, maana kuna wengine network ilikuwa inasoma Marangu Mtoni. Mwingine network yake Kichumini, Kichumini pale. Kichumini pale, kwenye lango pale. Nilikuwa namwombea mtu mmoja. Wao magiant wote, watu wote ambao kwa lugha ya mtaani tunasema wana nyota, lakini kwa Mungu tunasema wana neema. Wote, mama akiwa anapeleka kwenda kujifungua kwa mkunga, ilikuwa akifika tu Kichumini hapo tayari anajifungulia hapo hapo. Na pale Kichumini kuna sadaka ya vichwa vya ng'ombe 7 viliwekwa. Kwa hiyo watu wote wakuu wanapozaliwa, kitu cha kwanza ambacho kinawashikilia ni pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema muulize mwenzako, mtandao wako wewe kwenye tumbo la mamako ulikuwa unasoma wapi? Kwa sababu hauwezi ukawa unatumia Tigo ukapiga wapi? Voda. Yaani vocha ya Tigo ukaweka kwenye Voda. Bwana Yesu asifiwe. It will never work. Haitafanya kazi, si ndio? The same. Ndio maana hatuwezi kuzungumza ukombozi wa mtu pasipo kuhusisha tumbo la uzazi, kwa sababu tumbo la uzazi ndio limebeba mtandao. Ndio maana katika maombi haya kuna watoto watafunguliwa hata wakiwa mbali. Kwa nini watafunguliwa kwa kuwa mbali? Kwa sababu tutachukua network iliyombeba, kiwanda kilichomtengeneza, alafu tutabadilisha network. Tutaitoa Marangu Mtoni, tutaitoa sijui Bukoba, alafu tutairudisha katika ufalme wa Mungu aliye hai. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana angalia, kwa walioolewa mtanielewa. Kila superman wa familia, superman.
Yaani kila ambaye katika familia address yake nasoma. Yaani hakuna maamuzi yatafanyika pasipo yeye. Angaliaga uhusiano wao na mama zao. Unashangaa mama mkwe mmoja nyumbani, mimi sili chakula mpaka mtoto wangu arudi. Wewe unafikiri vitu vya kawaida tu. It's a spiritual thing. Sasa unaweza kuolewa na ndoa namna hiyo. Utapiga kelele, lakini kwa anayeelewa ufahamu wa kiroho hatapiga kelele. Atarudi madhabahuni na kumwambia Mungu, I disconnected that network. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumbo la uzazi ni kiwanda. Ndio maana Mungu anataka muachilie Samson. Sehemu ya kwanza ambayo Mungu anaenda kwenye kituo, aendi kwenye kituo cha Manoa, anaenda kwa mke wa Manoa. Anamwambia angalia usile 1 2 3. Kwa nini anatoa conditions za namna hiyo? Kwa sababu ulichokibeba ni nadhiri yangu. Umebeba mnadhiri. Sikiliza, kuna mtu anayeitwa, kuna mtu ni mnadhiri wa nadhiri. Yaani kilichosababisha azaliwe ni neno la ahadi. Na hawa waliobeba neno la ahadi na Mungu akawaweka wakfu, wanapozaliwa wakapokelewa na matumbo ya uzazi, ambayo katika hayo matumbo ya uzazi, network ya hayo matumbo ikawa si kwa Mungu aliye hai, ikawa katika mfumo wa miungu. Kinachofanyika, huyu mtu anabaki na neno la ahadi, ila nguvu ya kuwezesha neno la ahadi litimie kwenye maisha yake hamna. Anaweza akafanya biashara akapata sapoti ya kufanikiwa, lakini kumbuka, anayepika pilau au anayetengeneza chapati ya kunyambuka nyambuka ale na supu, yeye ndo anajua kipimo kwamba hapa unga wa ngano ni kiasi gani. Mungu anapomdesign mtu na kumtengeneza, yeye ndo anajua kipimo cha hatua katika maisha ya huyo mtu. Ndiyo maana kiwanda kikiwa hakina network na Mungu, unaweza ukatembea maisha yote ukafikiri uko na Mungu, kumbe hauko na Mungu, uko na support ya miungu mingine. Kwa hiyo unaweza ukapiga hatua. Angalia, ukimya wa Mungu ni hatari. Ndio maana watu wa namna hii wanaweza wakapanda, wakajenga, wakafanya kila kitu, lakini kuna saa wanarudi chini. Na unaweza ukaolewa ukasema nilikoolewa ndio kuna baraa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena nini? Nasema tena nini? Ni lazima kilichopo ndani ya tumbo kilivuta cha kufanana. Hakunaga ndoa ya bahati mbaya. Hakunaga ndoa ya bahati mbaya. Ila ni kuna kitu kinacho attract ambacho kikiwavuta watu wakaingia katika maisha ya ndoa. Ndio maana sisi reality hatukufungishi ndoa mpaka ufundishwe miezi 2 au 3, alafu na unafanyiwa na maombi, kwa sababu hatujaitwa tufundishe ndoa zenye kuvunjika na ndoa za umasikini na ndoa za mateso. Hatujaitiwa wito huo. Kwa nini? Kwa sababu tunaelewa nguvu iliyoko katika ndoa. Angalia na kupana mifano. Wakati mama yake Samson, Mungu anamfungulia ile siri, Manoa hayupo. Ikiwa duniani leo kuna watu wanaoteseka na kutaabika, ni watu wenye neno na ndoto za Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu karabashata, mifumo ya matumbo ya uzazi Iliwahi kuwa daka ikaondoa. Kama ni maziwa ya ng'ombe, ni ile krimu ya juu ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samson anazaliwa akiwa na nadhiri, neno la ahadi, lakini akiwa ametengwa kwa ajili ya neno la ahadi. Mama yake anaambiwa usinywe 1 2 3. Kwa nini anaambiwa usinywe 1 2 3? Maana yake Mungu hakutaka kuharibu alichokiweka. Makatakayata. Ndio maana nimekuambia hauwezi kuhesabu baraka za maisha ya mtu pasipo kufanya consideration ya tumbo la uzazi liliombeba. Siku moja tulikuwa tumeenda mahali na Pastor Sunbella. Yule mtumishi wa Mungu akaniangalia akaniambia, namuona mama. Akaniuliza Lea ni nani? Nikamwambia mama yangu na ashakufa. Akaniambia namuona akiweka sadaka ya agano kwa ajili yako. Kwa nini hakuona baba yangu akiweka sadaka ya agano kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakuona baba yangu akiweka sadaka ya agano? Maana yake lazima kuna kitu Mungu alikipitisha katika tumbo, akaweka sadaka wakati nazaliwa, na kabla hajafariki akaweka sadaka kwa ajili yangu. Kwa hiyo tumbo la uzazi lililokubeba. Ndio maana naambiaga watu, hata kama una ugomvi na mama mkwe wako, muheshimu, ndio kakupa mume. Kwa sababu mama huyo hata kama ni mkorofi, lakini kuna namna analidhaa. Kuna namna kupitia tumbo la uzazi alibebeshwa mamlaka juu ya iko alichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumbo la uzazi ndiyo sehemu ya kwanza ambayo Mungu hutumia kupitisha taarifa. Si baba ajuaye kuna mtoto, ni mama hujua kwanza. Kwa sababu Mungu ameliamini tumbo la uzazi kupitisha taarifa. Kwa maana taarifa yako ya kwanza ya wewe ni nani, taarifa yako ya kwanza, maana yake kama ni uchoraji wa ramani, maana yake imechorwa ndani ya tumbo la uzazi. Maana yake msingi wa maisha ya mtu wa kwanza upo ndani ya tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi hasemi baba yangu alimpa mama yangu mimba hatiani? Kwa nini? Daudi katika matengenezo yake na Mungu anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Maana yake Daudi anasema kilichoathiri maisha yangu ni tumbo la uzazi. Kuna siku niletewa mtoto ana shida kabisa, nikakataa kumwombea. Kwa nini nijichoshe? Aliyemleta nikamuuliza mama yake yuko wapi? Ai bwana, kazi, yuko Morogoro. Nikamwambia akiwa tayari aje. Niliyekuwa naye akaniona nina roho ya ukatili kweli kweli, lakini mimi nafuata kanuni. Yule mama akaja baada ya siku mbili. Alivyokuja ameingia tu ofisini kwangu, ananiangalia tu machoni, miungu ya kwao ikaanza kufanya vita. Mama anapambana na ombewa hapa, Mtoto anakojoa tu mfululizo. Mtu wa miaka 26. Nini? Future ya yule mtoto kuumwa ukichaa haikuanza baada ya kuzaliwa. Hii taarifa ilipikwa kwenye tumbo la uzazi. Ndio maana Yesu anawaambia wale wakina mama, msinililie mimi. Mimi naenda kukamilisha urejesho wa nguvu ya ibada, mrejesho wa uhusiano wa Mungu na mwanadamu, ila jililieni nyinyi na matumbo yenu ya uzazi. Ndio maana hata ukijitambulisha unasema, hawa ni ndugu zangu, tumenyonya. Au hawa tumezaliwa. Baba anawekwa wapi hapo? Mimi ndio maana ikiwa kuna maombi na heshimu ni maombi ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kimwili baba ndio top. Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia mila na desturi. Mama hana nafasi. Nenda kwenye mahari, utakuta mahari baba hichi, shangazi hichi, mjama hichi. Mama. Mungu atusaidie Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mama hana sehemu. Au unaongea uongo jamani? Mimi nimeoa Uchagani. Sidhani kama kuna fungu kweli. Hivi wagalipo kweli? Biblia haisemi wanaume waombolezaji. Inasema wakina mama waombolezaji. Maana yake nataka nikuoneshe maisha ya mtu yametengenezwa ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Adam, Mungu aliona Adam hawezi, akaamua kumfanyia msaidizi. Siku zote msaidizi ana nguvu. Ndio maana huyu mwingine anaambiwa asaidiwe. Maandiko yanasema Adam alipotoka kwenye usingizi mzito, alimtambua huyu ni mke wangu, akamuita na jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipokuja kwa habari ya bustani ya Eden, Adamu anaenda kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anaenda kufanyaje? Adamu anaenda kuwajibika. Mwanamke anabaki wapi? Kwenye bustani ya. Hebu tusome hapo. Nisomee mtumishi. Mwanzo. Iliandikwa nalipenda kweli kweli. La mama yetu wa dunia hii ambaye ametunyosha tukanyosheka. Eva. Sijajua kama alitubu kabla, sijajua kama aliomba rehema. Eva katunyosha nyie. Lakini na sisi pia katutengenezea ajira ya kuwa watumishi wa deliverance. Tungeifanyia wapi? Let us come back to the cross. Mwanzo 3 mstari wa 15. Msomea. Mtumishi umeiona?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Nami nitaweka uadui. Ukishaona neno uadui, Maana yake unajua hii sio chaos, si machafuko, ni vita.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Maana yake uadui unawekwa kati ya uzao wa upande mmoja na upande wa pili.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Okay. Sasa twende 16, kuna kitu hapa.
Mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Bwana Yesu asifiwe. Nyoka anaenda kwenye bustani ya Eden. Anapofika anamkuta the beautiful lady. Anaitwa nani? Eva. Anapomkuta Eva, huyu nyoka ambaye anamfuata Eva, Biblia inasema ni mwelevu. Ni nyoka ambaye mara zote anasikaga watu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nyoka ambaye mara zote anashika ufahamu. Sasa leo siko kwenye kukuelezea aina tatu za nyoka, sipo huko. Wala sipo katika kukuelezea nguvu iliyoko ndani ya nyoka watatu katika kazi kuu saba, sipo huko. Bwana Yesu asifiwe. Ila nachokuelezea, huyu nyoka waga siku zote anashika ufahamu. Ndio maana usiombe ukakuta mama ameshikwa ufahamu, ukakuta mama ameaminishwa kwenye ufahamu kwamba kila anayekuuzi muombe maombi ya kuua. Usiombe mama ukakuta ameshikwa ufahamu na vikoba. Hata angalia leo ni Jumapili, nipike machalali kwanza, nenda kwenye vikoba. Usiombe ufahamu ukakuta mama ameshikwa na maombi ya kuzamia. Anaweza kaacha familia hata wiki tatu, yuko kwenye maombi ya nini? Mungu jamani ana utaratibu. Usiombe ukakuta mama ameaminishwa mama mkwe wako ni mchawi. Hey. Mama yako atakuja hata chai atanyimwa. Kwa hiyo huyu nyoka ataki ya kwanza anaenda kwenye ufahamu. Na nyoka namna hii, sitaki kuingia kwenye nyoka sana, lakini kwenye maombi tutamtandika huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nyoka anayeshika ufahamu anaamua kuachilia confusion kwa Eva. Anamwambia eti, maana yake ni nyoka ambaye anaenda kuondoa taarifa ambayo tayari hiyo taarifa Mungu aliiachilia katika ndoa ya Adam na mke wake. Lakini hiyo taarifa ndiyo ambayo ilikuwepo paka kwenye tumbo la uzazi, taarifa ya uzima wa milele. Kwa hiyo nyoka anakuja kwa ajili ya kuterminate hiyo taarifa. Anamwambia eti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumbo la uzazi kinapokea kutoka kwa nyoka kupitia yule mwanamke ni adhabu, taarifa isiyo sahihi. Ndio maana ni rahisi mtu akawa ni ameumbiwa udaktari, lakini taarifa yake ya udaktari inaweza ikabadilishwa akiwa tumboni. Kuna siku nilikuwa naombea watendakazi. Kuna kijana mmoja ni mzuri sana, ni mtendakazi mzuri sana.
Wakati namwombea anasomea uinjinia wa ndege. Ukisikia tu title engineer wa ndege unasema yes. Kumbe kilichobadilishwa taarifa, alitakiwa asomee udaktari. Ndio ilikuwa hivyo Lewis. Kijana ni mdogo, lakini ilibidi ashikwe na watu wangapi wale? 7. Nini kilichofanyika? Taarifa ilibadilishwa, lakini toka asili ya uzao mwanamke kupitia Eva, kilichofanyika kwa Eva, alibadilishiwa taarifa. Mwanaume ukimwambia hii ni A, mpaka uje kumbadilishia hii sio A, inahitaji nini? Muda. Ndio maana mwenye nguvu ya kumhadaa mwanaume fikra zikabadilika ni mwanamke, si ndio? Si ndio? Si ndio? Mwanamke ndo ana uwezo wa kubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa kwanza kupigwa ulikuwa ni mwanamke. Kwa huyu mwanamke katika bustani ya Eden ana kila kitu. Alipewa condition, huu mti usiguse. Nyoka anapokuja anabadilisha taarifa. Nyoka haishi kubadilisha taarifa, anaenda hatua ya pili, anatengua maelekezo. Na nyoka habadilishi maelekezo hivi hivi, anabadilisha maelekezo kwa hatua ipi? Ya mwanamke kuchukua tunda. Angalia watu ambao hatua zao zimepigwa toka wakiwa wako tumboni. Cha kwanza kilichopigwa ni taarifa, cha pili ni maelekezo, cha tatu kipi? Hatua. Wangapi naelewa mpaka hapo? Muulize mwenzako, wewe kitaarifa vipi? Maelekezo. Mwambie hatua. Nakwambia nitakapogusa matumbo ya uzazi utaona vitu ambavyo hujawahi kuona. Nakwambia katika jina la Bwana. Nakwambia katika jina la Bwana. Karabashata. Kwa sababu taarifa ya mtu ipo kwenye tumbo liliombeba. Nyoka alichofanikiwa ni kushika ufahamu. Cha pili ni kutengua maelekezo. Cha tatu ni kuhakikisha maelekezo aliyoyatengua yameingia katika utekelezaji. Ona watu waliofungwa kwenye tumbo la uzazi. Atakwambia nitaenda tu kesho. Nitaenda tu. Nitaenda tu. Yaani kuna mtu hata umwekee pipi mdomoni. Stuka, badilika. Wapi? Wapi? Kwa sababu vita hii ya uzao siku zote inaenda kinyume. Nisikize kwa makini. Siku zote inaenda kinyume na mtazamo wa Mungu juu ya hilo tumbo la uzazi. Mtazamo wa Mungu juu ya mwanamke ni kubeba uzao wenye uzima wa milele. Nyoka anakuja kuleta mtazamo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndio maana Mungu anatumia nguvu kubwa sana. Na ikiwa kuna majira Mungu amekasirika ni haya. Haya ni majira ambayo Mungu anataka watu warudi kwake kwa toba na rehema, ili harudishe kile kitu safi alichokitengeneza kwenye maisha ya watu, ili watu wakiishi, ili watu wakifurahie. Nisikilize wapendwa, saa ya kusema tu Yesu yupo, lakini Yesu haonekaniki kwenye maisha yako. Saa ya kusema namwamini Bwana, lakini Bwana haonekaniki. Saa ya kusema Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakati wa kuishi kwenye uokovu wa kufarijiana umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaishi katika uokovu unafanyika kuwa mfariji mtaabishaji. Utafanikiwa kesho wapi? Januari mpaka Disemba hata hatua hamna. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu huo mimi niliukataa. Wokovu nachukua Biblia, nachapa injili mtaani, watu wanaokoka, wanafunguliwa, lakini mimi mabadiliko wapi? Soksi paka zinachora ramani ya Afrika huku chini. Taarifa siku zote na nguvu. Ndio maana usiombe jambo likabebwa na wanawake. Acha. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nahubiri injili ya kuzunguka, nilihakikisha na siku moja ya semina na kina mama. Na semina hiyo ikiisha wakitoka, mtumishi bwana. Kwa hiyo watakaoenda kuinfluence ni aliko tena ni kamati ya kina mama ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio kanuni ya kiroho. Mama hupokea taarifa, maelekezo. Mimi mke wangu nikiamka asubuhi aniambie, Mungu amenisemesha 1 2 3. Sibishi. Kwa sababu gani? Nitabishaje wakati anasemeshwa sikuwepo? Kuna siku kanifuata prayer room, kaniambia Mungu ameniambia tukafunge veni kanisani kote. Nikamwambia eh? Akaniambia ile project uliyoifanya na Mkombozi Bank, nilipata notification wamefanya payment ile hela yote. Nikamwambia sasa mke wangu unajua mambo ambayo yalivyo. Akaniambia Mungu amenisemesha. Nikamwambia amina mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni taarifa ilipitishwa wapi? Na tulivyofanya hivyo, kila alichoniambia Mungu anaenda kufanya kilitokea. Nikupe mfano mwingine. Kuna siku natoka asubuhi, akaniambia Akati ananisemesha na cheki muda umeisha. Nikaenda kwenye gari. Nawasha hivi. Ndio tumeoana. Gari haiendi. Tairi za nyuma zina nikadeka 10 nzima. Nikasema kwani kujishusha kuna nini? Akamwambia baby, there is something wrong outside. Sasa ubaya hiyo siwezi nikatoa gari ya mbele nyingine nitoke nayo pasipo hii ya nini. Akatoka nje akaenda kwenye gari na yeye akafanya vikafanyaje. Nikamwambia labda imejamu, nimpigie fundi. Akaniambia hamna. Akainamisha kichwa, sijui aliomba nini. Akaniambia njoo uingie. Nikawasha gari ikatoka. Kuna wanaume wengi wamepoteza vitu vingi kwa sababu kuna taarifa mama aliiachilia kwa mume akampuuzia. Sisemi vyote ni vya kubeba, ila kuna ngoja nikwambie, mwanamke na moyo wa Mungu, kataa kubali. Yaani kama ana moyo ya miungu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna chemchemu Mungu aliiweka kwake. Ndio maana akaamua kumwamini apitishe taarifa, apokee maelekezo na hatua ya maelekezo kwa kile anachokibeba. Kwani naongea uongo? Wangapi wanasema mtumishi unachosema ni cha kweli? Kama unabisha, kuna wanaume wamefilisika.
Kwa sababu tu mke wake alimwambia hiyo biashara sina amani nayo. Yeye akaenda kwenye vikao vya viti virefu, wakapiga mahesabu yao na wadau. Achana na mambo ya kina mama bwana. Shwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu. Maana yake chema ni kwa Kiingereza ni quality, bora. Naye amepata kibali kutoka kwa nani? Maana yake kuna utoshelevu kwa mwanaume. Hauwezi ukawepo paka nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona dhamana iliyoko kwa mwanamke. Ndio maana nyoka hakutaka kwenda kwa mwanaume. Watu wengi maisha yao kwenye hatua yamefungwa katika taarifa, maelekezo, hatua. Biblia inasema Mungu anakuja, anapokuja eneo mojawapo analoachilia adhabu ni katika tumbo la mwanamke. Mungu anamwambia mwanamke, nimeweka uvita kati yako wewe na nani? Lakini hii vita sijaiweka kwenye eneo lolote. Hii vita nimeiweka katika uzao. Maana yake mwanamke, karabashata, madaktari wapo kwenye tumbo, maraisi wapo kwenye tumbo, manabii wapo kwenye tumbo, sijui watu gani wapo kwenye tumbo. Sasa ili kusudi liharibike, ni lazima tumbo liharibiwe. Kwa hiyo hii vita inakuwepo ndani ya tumbo la uzazi. Maana yake huyu adui anaitwa nyoka, uzao wa mwanamke utamponda nyoka kwenye nini? Ndiyo maana ukitaka kuua nyoka lazima upige kichwa. Ni lugha ya kiroho. Lakini nyoka uadui wake utakuwa kwenye kisigino. Kwa nini nyoka uadui utakuwa kwenye kisigino? Maana yake mimi Mungu nitaweka kusudi ndani ya maisha ya mtu. Karabashata randa kamaso. Nitakapoweka kusudi ndani ya mtu, kusudi la huyo mtu litatambuliwa kwa hatua. Kwa nini kwa hatua? Kwa matokeo. Sasa ili kusudi lisitambulike, hakuna sehemu yoyote ambayo nyoka atashambulia kama kwenye kisigino. Maana yake kisigino kikirudishwa nyuma, huyo mtu hawezi kwenda mbele. Kisigino kikipigwa, huyo mtu hawezi akavuka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Angalia. Kwa hiyo mtu anakaa miezi 9 kwenye tumbo. Hakuna kitu chenye nguvu kama taarifa za kwenye ulimwengu wa roho. Anapokaa miezi 9 kwenye tumbo, nini kinafuata? Anazaliwa. Anavyozaliwa huyu mtu, kile cha kimungu cha ndani kinawekewa cover, kinafunikwa. Mama anaweza akapambana, labda alipokuwa anakaribia kujifungua akaambiwa kuna maombi kama teki, akaja kama teki kwenye maombi ili tu ajifungue salama. Basi maombi yakaenda, akajifungua salama. Yamkini hayo maombi ataweka mwangaza kidogo sana, kidogo sana. Kwa hiyo huo mwangaza kidogo ndio utatumika huyo mtu aweze kuishi. Lakini sasa yule mtoto kama alipozaliwa hakurudishwa kwenye madhabahu ya Mungu, sio kwa ajili ya ubatizo, msichanganye. Chenye nguvu katika madhabahu kabla ya ubatizo ni mtoto kuwekwa wakfu katika ibada.
Ndiyo maana kuna watu hapa mlipozaliwa, bibi yako hakuwahi kuja kwenu, akafunga safari. Bibi, unataka nini? Kitovu. Bibi anang'ang'ania amnyoe mtoto, amtoe kile kipara kile dungu lile. Nini nywele? Kwa hiyo kuna mtu yuko Arusha lakini kitovu chake kiko Migombani. Nywele zikazikwa, jani la msali likawekwa pale. Jani la heshima kabisa. Uko Arusha unaota uko kwenu. Wewe uko Arusha unaoteje uko kwenu? Unashangaa binti hauna kasoro ya kitabia, lakini vijana wakipita wanakukwepa kama vile COVID-19. Ni nini? Kuna kitu kiliharibika na hatua zikafungwa, hatua zikafungwa, hatua zikafungwa. Na mtu wa namna hii adui anaweza akamwacha akaokoka na akamfunga katika mapokeo ya maarifa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watumishi wengi wanaofanya deliverance hawapendwi. Hawapendwi. Kwa nini hawapendwi? Kwa sababu wamebeba kitu chenye majibu ya ukombozi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona huyu mtoto anazaliwa hana kosa. Kosa liko katika mfumo. Mungu anamwambia mwanamke, nyoka ukimwahi utampiga kichwa. Lakini nyoka akiwahi mtoto wako anayetakiwa kuwa daktari. Ndio maana unakuta familia wanapata mtoto, huyu mtoto anatakiwa awe daktari, ghafla baba na mama wanakufa. Mtoto anabaki analelewa kwenye mikono ya shangazi. Na ukute shangazi naye alichungulia fursa ya mali, anadhulumiwa. Nakwambia leo tukakusanye watu waliopoteza mwelekeo, tuwaite kwenye injili ya Mungu, tuwaombee, tuwaachie duniani. Utashangaa alionekanika zero anakuwa wa kwanza. Kwa nini? Huyu alipitia vita ya tumbo la uzazi, miguu yake ikahamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikaga hapo namwambia Mungu nitunze, nilinde Mungu, ili kusudi ulioweka kwenye uzao wa mke wangu nyoka asiukamate. Hivi ushawahi kujiuliza kuna mtu anatembea na miguu wakati alitakiwa atembee na king'ora? Ulishawahi kujiuliza kuna mtu alitakiwa awe mkuu wetu wa mkoa na yuko hapa, lakini taarifa ilivyotoka ya kwamba huyu ana mwangaza wa kuwa kiongozi wa kisiasa, nini kikafanyika? Kisigino kikashinda. Mpaka kesho najiuliza Elizabeth alikosea wapi? Kwa sababu Yohana Mbatizaji anakuja kufa kifo cha aibu. Unaweza ukamhukumu Yohana, lakini mimi nakukuhakikishia vita ya Yohana haikuanzia alipokuwa, kwa sababu kama ni maelekezo, hakula nzige, hakula nini, na taarifa aliyokuwa nayo, tubuni, anakuja mfalme Kristo mwana wa Mungu. Yohana kwa nini alitoka kijijini wakati ana maelekezo ya kukaa wapi? Kijijini. Yohana anaenda kuhubiri wapi? Mjini. Anaenda kwa mfalme, anamhubiria Injili. Acha hicho, acha hicho. Yule mke ambaye hakuwa mke rasmi anakasirika, anamtengeneza anautumia uzao wake anamtumia mtoto wake kwenda kucheza mbele ya Herode. Anauandaa moyo wa Herode. Yule mama hakwenda yeye, alibebesha taarifa katika tumbo lake la uzazi.
Alibebesha taarifa kwa mtoto wake. Mtoto akaenda kwa mfalme. Karabashata. Alipofika mtoto kwa mfalme, akamwandaa mfalme. Mtoto akacheza, akafurahisha moyo wa mfalme. Mfalme akauliza, niwatendee nini? Mtoto akarudi kwenye tumbo liliombeba. Aliporudi katika tumbo liliombeba, mama akamwambia, tunataka kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Mtoto anarudi kwa mfalme. Mfalme naye anaagiza kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ukiangalia kwa nini Yohana alikiuka maelekezo, akaacha kukaa kijijini ale asali na nzige, akaenda mjini. Kuna mwanya ulikuwepo katika tumbo la mamake. Umeelewa mpaka hapo? Malaika wanainama. Tuimbe kidogo, naona mambo yamekuwa mazito. Hebu simama hapo ulipo. Leo nina wewe. Malaika wanainama wakisema, ehe, bado bado, imba paka malaika wajue kama teki kuna jambo. Imba, malaika wanainama.
Mbinguni wanainama,
Malaika wana imba kidogo, dakika 3 hapo.
wakisema, unaweza tukapunga mikono yako juu, akisema, wakisema, mwenye nguvu na uwezo wastahili, Bwana wastahili, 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 na sisi tunainama, na sisi tunainama lelele, nena wote tunainama, tunaungana na maserafi, na sisi tunainama, yeah. Tukisema, tukisema, yeah, tukisifu, tukisema, lelele, tukiimba,
Amen, inatosha.
tukisema, yeah, kozi.
Hebu nisomee.
Hallelujah.
Yanaingia lakini. Yanaingia lakini. Eh? Mkakae. Mstari wa 3, Mathayo 14 mstari wa 3.
Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 3. Neno la Bwana inasema, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye,
Endelea, kwa sababu Yohana alimwambia
kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
kuna kitu nataka ukiangalie. Aliyeenda kucheza hakuwa mama. Kilichoenda kucheza ni uzao wa mama. Wakapendelea mpaka hapo, si ndio? Endelea.
Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Anataka kichwa cha Yohana nani? Mstari wa 11 unasema kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Kuna kitu nataka ukiangalie. Yohana alitakiwa akae kijijini.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakutakiwa kuja kuhubiri wapi? Mjini. Alafu Yohana anaenda kwa mfalme. Alichokifanya Yohana sio kwamba kilikuwa si sahihi. Alienda kumwambia mfalme Herode, ulichokifanya kumchukua mke wa nduguyo si sahihi. Yule mwanamke alipata hiyo taarifa, na ilipofika siku ya birthday, mtoto wake akaenda kucheza mbele ya mfalme. Mfalme akaweka kiapo, akamwambia sema chochote nitakupa. Akarudi tena kurudisha taarifa kwa nani? Kwa mama. Aliporudi kurudisha taarifa kwa mama, mama akatoa maelekezo. Maelekezo yaliyobeba lugha ya kimamlaka yenye utekelezaji. Kwa hiyo Yohana anakufa kabla ya wakati, na Yohana ana Mungu, sio kwamba hana Mungu. Ana Mungu, ana Mungu, ana Mungu. Ila misingi ya tumbo la uzazi liliyombeba toka asili na asili, taarifa, maelekezo, hatua. Kuna watu wengi kwenye maisha sio kwamba wanakosea. Ndio maana hata wakati mwingine ukijikung'uta kwenye maisha hauoni mahali unapokosea. Hauoni mahali unapokosea. Hauoni mahali unapokosea. Lakini kinachotokea ni kuna kitu kimeachiliwa kwenye tumbo la uzazi. Yohana ni mcha Mungu, anachapa injili ya toba, anachapa injili ya toba. Na si rahisi ukahubiri injili ya toba kama ndani yako hakuna moyo wa toba. Lakini bado anaenda kinyume na taarifa aliyopewa na maelekezo. Anaenda mjini. Anapoenda mjini anasema ukweli, kichwa chake kinakatwa. Ikiwa kuna swali lilinitesa sana kwa Yohana, Mungu alikuwa wapi? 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 Kama Yesu alikuwa bado yuko kazini na ana urafiki na Yohana, kwa sababu kupitia Yesu Yohana alipata Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Nikawa najiuliza kwa nini Mungu haukumpa taarifa Yesu? Akamwambia Yohana usiende mjini. Asili ya kuzaliwa kwako inaweza ikahamisha miguu yako, ukatoka kwenye eneo lako ukapelekwa kwenye eneo lingine. Kilichofanyika kwa Yohana ni miguu yake ilihamishwa, akatoka mjini akaenda. Cheki wafanya biashara ambao walipoteza mwelekeo kwenye biashara yao, walihamishwa, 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 walihamishwa. Walipohamishwa, walichokutana nacho mauti. Siku zote miguu ya mtu ikihamishwa, anapitia mauti, anapitia mauti, anapitia mauti, anapitia mauti. Fimbo iliyomwondoa Yohana ni tumbo la uzazi. Yule mama hakuwa na nguvu ya kwenda kucheza kwa mfalme, na ana mahusiano na mfalme. Maana yake hata wakiwa yuko na mfalme wanakula dina, alishindwa kumconvince mfalme, ila uzao wake uliweza kumconvince mfalme. Kuna siku nilikuwa naangalia movie asubuhi, ghafla tu nimeamka natafuta ufunuo ibadani, nikawa naangalia TV, nikaona mtoto mmoja wa Kimarekani amekuwa akaenda kuomba kazi Ikulu, na ndani yake alibeba kisasi, kisasi cha kwenda kumuua rais.
Anaenda kumuua rais ambaye baba yake na huyo rais ndio alichoma nyumba yao moto. Kwa hiyo nyumba ilichomwa yeye akiwa ameenda kwa shangazi yake. Akaambiwa ukoo fulani ndio ulifanya hivi. Alipokuwa yeye ni matokeo ya uzao, taarifa na maelekezo, akachukua hatua, akasoma ujasusi na hakupanga kusoma ujasusi, akahakikisha anaingia ikulu, anafanya kazi. Alipopata mwanya alimuua rais naye akajiua. Ndio maana utashangaa unadhulumiwa tu kwenye maisha yako. Ukidhulumiwa unahamishwa miguu. Kumbe uzao wa mama yako ulishawahi kudhulumu huko sijui kizazi cha ngapi, na watu wakataki uzao. Nilikuwa namwombea mtu mmoja ambaye yeye hapati, anaweza akapata milioni 50 akanunue kiwanja, yote anadhulumiwa. Nini? Babu yake alizulumu mtu. Yule mtu akasema huyu amenidhulumu, atafurahia haya matunda ya kunidhulumu. Lakini uzao wake, tumbo, matumbo ya uzazi. Kwa hiyo hata kama watoto wa yule mzee watatoka Rombo, watakuja kuoa Meru, watahakikisha wanaenda kuoa kwenye familia ambayo na yenyewe pia ina laana ya kudhulumiwa. Alafu uzao. Sasa wewe unashangaa unakuwa hata uende Marekani ukafanye kazi, utashangaa tu unaajiliwa, unadhulumiwa haki zako za msingi. Tumbo la uzazi. Ikiwa Yohana anakufa, who are you? Muulize mwenzako, who are you? Huyu ni Yohana Mbatizaji, anatengeneza njia ya Yesu, si ya kwake. Ulishawahi kufikiri Mungu alipata hasara kwa kiwango gani Yohana kufa? Na ulishawahi kujiuliza ilimgharimu Mungu nini kutengeneza Yohana mwingine? Mpaka Yesu anaondoka duniani hakuwahi kutokea Yohana mwingine. We have a lot of people wamekufa. Kwa Mungu ni hasara, lakini Mungu anafungwa na kanuni aliyoiweka, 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 aliyoiweka. Nilikuwa namwombea mtu anadai hela NSSF, ni haki yake, milioni kwa title yake milioni 220. Anarushwa rushwa. Mimi akaja nikampa connection ya mtu tunaheshimiana mno. Huyo mtu nimewapa watu wote, waga wanafanikiwa na wananiletea hata bahasha na kuniambia baba asante, jambo langu limeenda. Huyu kila siku namuuliza vipi, bado. Kuna siku naongea na mtu NSSF kaja kuniona ofisini kwa ajili ya mambo yake binafsi. Nikamwambia hivi, yule mtu akaniambia baba, sijawahi kuona faili lenye ugumu toka nianze kazi kama la huyo. Nikampigia simu, nikamwambia njoo ofisini kwangu. Kafika ofisini kwangu nikamwambia kaa kwenye kiti changu. Nikatoka kwenye kiti changu, akakaa kwenye kiti changu. Alipokaa tu kwenye kiti changu, nguvu za giza za kwao zilipiga kelele. Akasema huyu hata ile kazi aliharakisha kulizaini. Alipoambiwa utalipwa mishahara 7 ya miezi ya mbele. Sisi nia yetu ni kumuondoa kwenye nafasi. Ni kumuondoa kwenye nafasi. Hapo ameshauza kila kitu. Kulizaini kabla hujajipanga hapo ni shida. Tunaomba, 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 tunaomba. Ndio baada ya wiki 3 akalipwa. Tena sio yote. Na malipo baada ya kwenda kwenye akaunti yake Dar es Salaam, malipo yakaenda Tandai, Sumbawanga. Tukaanza tena maombi ya kuhakikisha hela inafanyaje? Nyinyi kuna watu wanapita duniani hapa. Unaweza ukajiona ya kwako ni mengi. Wewe tuone tumepaka tu poda tumefusuka na Alfo Kingi. Au tumenyoa tunacheka. This world, dunia ina mengi. Nimekuonesha mfano wa miguu ya Yohana kuhamishwa. Anointed man of God.
Mtu aliyekaa kwenye bahari, kwenye mto Jordan anabatiza. Yesu anakuja, mbingu inafunguka. Ilibidi Yesu aende kwa Yohana ili heaven, mbinguni kufunguke, sauti ya Mungu itoke, amtambulishe Yesu ni nani. Imagine mtu aliyeheshimika namna hii. Nikifikaga hapa siachi kumuinulia Mungu ibada ya machozi, kwa sababu mimi nina kama Mungu alitumia gharama mpaka baba yake Yohana akawa bubu ili asizungumze kitu ambacho Mungu amemwambia. Kama Mungu alitumia gharama katika tumbo ambalo lilikuwa halijazaa kwa muda mrefu likazaa, alafu Yohana anakufa kinyama. Watu wengi waliobeba kicheko cha watu wengine, waliobeba furaha za watu wengine, maisha yao yamejaa dhiki sana, yamejaa tabu sana, yamejaa mahangaiko sana. Ni kwa sababu ya walichokibeba. Karabasha, makabasa, shandarabasa, rokosaka, ndarabasa, ndarabasa. Ndio maana kuna saa nikiwaangalia watoto wangu najiombea tu Mungu niishi maisha marefu. Ifike mahali ukienda kwenye, ifike mahali umuinulie Mungu ibada, umwambie Mungu nipe maisha marefu, nisizike watoto wangu. Kitu cha kwanza, nisiwazike, nisiwazike. Hakuna kitu kinachotesa sasa hivi kama wazazi kuzika watoto. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini kuzimu mpango wao ni kuhakikisha watu wenye majibu wanakufa mapema. Yesu anawaambia wakina mama, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu. Kwa lugha ya kiroho, lilieni uhusiano wenu na Mungu katika ibada. Cha pili, uhusiano wenu na Mungu uwape nafasi ya kuombea uzao wenu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Miguu ya Yohana inahamishwa. Na siku nitamani hata niende kaburini nikamuulize mama yangu. Kuna vitu nikivisoma nasema no, au hapa kuna nitakwama. Lakini nitaenda kuuliza aliyekufa, itakuwa ni ibada ya wafu. Naambia tu Mungu, nifungulie siri, kipengele kwa kipengele, kipengele kwa kipengele. Ndio maana huu ni wakati wa watu binafsi mmoja mmoja, sio tu kuhudhuria ibada, kuwa shabiki wa ibada, ni kumwinulia Mungu ibada, ili ujue siri ya Mungu kwako ni nini. Ifike mahali kuzimu waogope ulichokibeba, kwa sababu mwanaume uzao unatoka kwenye kiuno kinaenda kwenye tumbo la uzazi. Biblia inasema Esau na Yakobo walikuwa wapo kwenye tumbo la mama, na vita yao ilianzia kwenye tumbo. Vita haikuanzia mahali popote, vita ilianzia kwenye tumbo. Ugomvi wao ulianzia kwenye tumbo. Maana yake mama alikuwa akitembea, vita ipo kwenye tumbo. Biblia inasema wakati anazaliwa Yakobo alimshika Esau kisigino. Maana yake maisha ya Esau hayakuharibika siku aliyoenda kutafuta kitoweo akachelewa kurudi. Maisha ya Esau yaliharibika akiwa yuko kwenye tumbo la mama yake. Unaweza ukamlaumu Esau ukasema ulikuwa mzito kwenda kuwinda. Biblia yangu inaniambia hapakuwepo na mtu aliyekuwa anajua kuwinda kama Esau. Karabashata. Maana yake Mungu alimtengeneza Esau kuwa mwindaji bora. Package ambayo Esau aliyokuwa nayo, mwindaji bora. Yakobo mvivu yuko nyumbani. Mvivu yuko nyumbani.
Mvivu yuko nyumbani. Ndio maana leo utakuta kwenye familia moja mtoto wa kwanza haivi na mtoto wa mwisho. Familia moja, tumbo moja, magrupu chungu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Esau alikuwa ni hunter, alikuwa ni mwindaji bora, anayejua kuwinda, na baba yake aliheshimu kipawa kilichopo ndani ya Esau. Baba aliheshimu kipawa, mama hakuheshimu kipawa cha mtoto wake. Angalia, Yakobo ameshika kisigino. Maandiko yanasema kuna siku Esau alikuwa na njaa. Yakobo akamwambia, ndakupa chakula, lakini nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo anachukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema, si mimi, Biblia inasema mzee baba yao akiwa amezeeka kabisa, baba akiwa amezeeka kabisa, mzee Isaka, si ndio? Mzee Isaka akiwa amezeeka, anatoa amri, anatoa taarifa na maelekezo, na haya maelekezo lazima ingie kwenye hatua ya utekelezaji. Mama anasikia, anarudi kwenye uzao wake wa pili, anamwambia Yakobo, baba yako anataka kufa, anataka aachilie baraka, anataka aachilie baraka. Kuna kitu nataka ukielewa hapa. Anataka aachilie baraka. Yakobo anataka apewe baraka za mzaliwa wa kwanza. Yakobo anakataa. Mama anamwambia, ikiwa nimekubeba kwenye tumbo langu la uzazi, mimi nitakuwezesha. Mama anaandaa kila kitu, anafix ile hali. Yakobo anaenda kwa baba yake. Esau anataabika. Kuna watu wanaishi maisha ya kutaabika, hawana furaha, wanahangaika. Unafika mahali pa kuona matokeo, ndipo mauti unakutana nayo. Yakobo anatamkiwa baraka, anaondoka. Mama anafurahia. Esau anaporudi kwa baba yake, anagombana sana na nafsi yake. Ya Esau aliuza nafsi yake mara ya kwanza kwa chakula, mara ya pili kwa kuchelewa kuleta chakula. Lakini vita hii ilianzia akiwa tumboni. Karabasha. Vita hii inaanzia akiwa tumboni. Anazaliwa kisigino chake kimeshikwa. Maana yake Yakobo toka tumboni anamdhibiti Esau. Karabasha. Mama anamwambia Yakobo, kimbia, ndugu yako atakumaliza. Tumbo la uzazi limedivert baraka za musika. Mara ya pili zinatoa mbinu ya huyu aliyebeba baraka. Hakuna kitu ambacho kimenitesa hata leo niko na tafakari. Kwa nini maandiko yaseme nafsi 70 ziliingia Misri, zikakaa Gosheni kufurahia maisha. Ghafla mzee Yakobo anakufa, Yusufu anakufa. Maandiko yanasema akazaliwa, akaja Farao asiyemjua Yusufu. Maana yake Yusufu alipopewa utawala, Farao alimpa Yusufu utawala si kwa sababu mfumo wa kiti ulimtaka. Mfumo ulitaka kilichopo ndani ya Yusufu. Mfumo ulitaka wa Israel waingie Misri. Na kwa kuwa kuna neno lilikwisha tamkwa juu ya uzao wa Israel, wataenda utumwani Misri miaka 40. Ili waingie Misri ni nafsi 70. Farao anaamua kumpa mke Yusufu, mke ambaye ni kuhani, baba yake ni kuhani wa madhabahu ya nyoka. Yusufu anabadilishwa jina, jina ambalo Yusufu unaliona kwenye maandiko mara moja tu.
Anapobadilishwa jina, maana yake anapewa uraia wa Misri wakati yeye ni Muisraeli. Watoto anaowazaa ni wawili tu, wawili tu, ambao Yakobo anawahamishia kwake. Wengine wote ni hawa wakina Efraim na Manase na wengine. Ndio maana anakufa Yusufu. Nafsi zilizozaliwa zote zinaingizwa kwenye kitabu cha utumwa. Kwa nini? Tumbo la uzazi. Na kwa taarifa yako, Rubeni hakuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo alikuwa ni Yusufu. Simama kwa miguu yako. Karabasha. Jesus. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, the Son of living God. Funika macho yako hapo ulipo. Najua kuna watu wanamuuliza Mungu, kwa nini sikuyajua haya miaka yote? Kwa nini sikuyafahamu haya Mungu miaka yote? Kwa nini sikuyafahamu miaka yote? Kwa nini sikuyafahamu Mungu miaka yote? Kuna mtu mtoto wako shuleni, mtoto wako shuleni hawezi akamaliza semester yote, haujaambiwa umfuate, anaumwa. Na ana akili sana huyo mtoto, ana akili sana huyo mtoto. Mwinulie ibada kwa Mungu. Ni misingi ya tumbo la uzazi. Haitaki asome, haitaki abebe ukuu ambao Mungu ameweka kwa ajili yake. Hebu akina mama, shikeni matumbo yenu ya uzazi. Funika tu macho yako mbele za Bwana. Adui amekasirika kweli kweli. Adui amekasirika kweli kweli. Adui amekasirika kweli kweli. Adui amekasirika kweli kweli. Hata kama uko kwenye redio, shika tumbo lako la uzazi. Adui amekasirika kweli kweli. Maana hakutaka huyo mwanamke aliyebeba nabii wa Bwana kwenye tumbo lake. Niliwaambia hata timu wakati tunakuja kwenye ibada leo, sitaomba, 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 sitaomba. Mwanamke, funika macho yako, mwanaume shika kiuno chako. Kuna emergency cases. Kuna emergency cases. We cannot wait upon the next week. Hatutasubiria wiki ijayo. Nje naona kuna wanawake wawili. Mlichokibeba kwenye matumbo yenu, ninaona mmebeba watoto walioshika panga. Panga, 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 panga. Wamebeba upako wa kitume kwenye uchumi katika nyumba yenu.
Karabashanda. Shika tu tumbo lako na umesikia nilivyoona. Najiona mimi nikiwa mdogo, halafu najiona nikiwa kwenye tumbo la mmoja mwanamke hapa. Kuna mtu ulichokibeba kwenye tumbo lako la uzazi ni sauti yenye utisho kuzimu. Ni sauti. Ndio huyo asaidie. Jesus. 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 Kuna ndoa mnapitia changamoto kubwa sana ya uchumi. Ni kwa sababu adui anajua mkiwa vizuri kwenye uchumi mtaweza kulea ndoto kubwa iliyoko kwenye matumbo ya uzazi. Karabasha. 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 Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Kuna mama mmoja unaota mara nyingi mtoto wako anakufa, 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 anakufa. Mara nyingi sana unaota mtoto wako anakufa, na tayari hata matokeo yake ya shule yameanza kuwa mabaya sana. Mara nyingi unaota anakufa, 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 anakufa. Sikiliza, mtoto uliyembeba yeye ni kuhani wa Bwana, ni kuhani wa Bwana. Maana namuona akiharibu miungu ambayo hakuna aliyewahi kuiondoa yote, hakuna aliyewahi kuiondoa yote, hakuna aliyewahi kuiondoa yote, hakuna aliyewahi kuiondoa wote. Matumbo hayo yaliyombeba huyo karabashata. Ninaona mabinti watano haujaolewa mpaka leo, na wamefunga mlango wako wa ndoa ili ulichokibeba kwenye tumbo lako kisiweze kuzaliwa, ili ulichokibeba kwenye tumbo kisiweze kuzaliwa. Rakatakaba, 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 rakatekete, tarabasokoka, ramandokota, jikatakaba, jikitikana, neketekata, tekatakapo, tekatea, torobosa, torobosa, torobosa. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Wako wapi wakina Esau ambao maisha yao yaliharibiwa wakiwa kwenye matumbo ya uzazi? Yako wapi matumbo ya uzazi yaliyoua vipawa vya kina Esau, yaliyoua vipawa vya kina Esau? Nyosha tu mkono wako mmoja juu, mmoja kwenye tumbo na mume kwenye kiuno. I feel the presence of the Lord here. I feel God, I feel God, I feel God, I feel God. He's here, he's here, he's here, he's here. Horabasa, horabasataya, korikanaya, korikotokopo, jikataya, terikasa, terikosa, torabasa, terimanda, Korabasa, korabasa. Kuna mtu lazima aolewe mwaka huu. Hauna mchumba lakini lazima uolewe, kwa sababu muda unaenda na nabii uliyembeba kwenye tumbo lazima apatikane, lazima apatikane. Mtumishi uliyembeba kwenye tumbo, Mungu ana wivu na kazi yake. Mungu ana wivu na kazi yake. Mungu ana wivu na kazi yake. Popote unaponisikia, under the influence of this voice, under the bashika of the anointing, yabashekera reketakata reketikataya rakatakapo ramasokota karabashanda reketeketea rokosakapanda. Mwanamke fungua kinywa chako, mwanaume fungua kinywa chako. I feel the grace ataya rakatakapando. Mwambie Bwana, katikati ya ghadhabu yako kumbuka msamaha. Katikati ya ghadhabu yako kumbuka msamaha. Katikati ya ghadhabu kumbuka msamaha. Hebu jiandae kwa ajili ya wiki ijayo. Rama sheketeketa rabasakatakapa rekatakapasokota rikotakapaso koramashanda rikotakapaso korimandarama. Ni kweli Mungu, miguu yetu imehamishwa. Ni kweli wako akina Yohana Mbatizaji wanatakiwa wafe kabla ndoto hazijatimia, wanatakiwa wafe kabla kazi haijaisha, wanatakiwa wafe kabla majukumu yao hayajatimia, kwa sababu ya uharari, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya uharari, kwa sababu ya mateso. Lakini mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako, iruhusu damu yako ya thamani ya Bwana ipite kwa ajili ya kurehemu. Hatuwezi kukemea kwa sababu vina uharari, hatuwezi kukemea kwa sababu vina uharari. Rabashakatakapa rikosakabasokoya, niliye kuhani naanguka miguuni pako, mbele ya kiti chako cha rehema, mbele ya kiti chako chenye nguvu. Ninakusihi Mungu wa haki, ninakusihi Mungu mwenye uteserevu, ya kwamba katikati ya ghadhabu kumbuka masamaha, katikati ya kukataliwa juu ya tumbo la mama yangu, katikati ya kukataliwa juu ya tumbo la bibi yangu, juu ya tumbo la baba yangu niliyombeba, kiuno cha babu yangu, kiuno cha baba yangu, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Karabashakaraba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Karabashatarapato. Ni kweli Bwana, misingi ikiharibika, yeye aliye na haki atafanya nini? Karabashatarapato. Mungu, hatujafikia kiwango cha kukuinulia ibada ifaayo, hatujafikia kiwango cha kuinua ibada uitakayo, lakini jioni ya leo e Bwana, sawa sawa na madhaifu yetu, sawa sawa na makosa yetu, sawa sawa na kupungukiwa kwetu, kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana. Baba, kumbuka rehema juu ya vizazi vya kwanza, juu ya vizazi vya pili, juu ya vizazi vya tatu, juu ya vizazi vya nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, mpaka cha 10. E Bwana, asiwepo yoyote anayenisikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya redio Shalom hapa Arusha, kwa njia ya redio Shalom hapa Arusha, inayoshika Moshi, inayoshika Kilimanjaro, inayoshika Manyara, inayoshika Tanga, inaposikika mahali popote, nguvu za Mungu zilizojaa rehema zikushukie huko ulipo. Wanaosikiliza kwa njia ya redio, wanaosikiliza kwa njia ya redio, uweza wa Mungu ukushukie huko ulipo. Nguvu za Mungu zikushukie huko ulipo. Wanaotuangalia kwa njia ya live YouTube, uweza wa rehema upite kwenye tumbo la uzazi, upite kwenye kiuno, rabashanda rama, maana hatuwezi kutenga historia ya kuzaliwa kwako na tumbo lililokubeba. Hatuwezi kuondoa maisha yako na ubadaye wako na taarifa zilizopitishwa na maelekezo yaliyopitishwa na hatua zilizopitishwa. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka masamaha. Rabasoko rabasata. Ni kweli jana umeshindwa, lakini jana sio leo. Ni kweli miaka iliyopita umedhulumiwa, ni kweli miaka iliyopita biashara zimekufa, ndoa zimeharibika, uchumi umeharibika, lakini leo tunamgeukia Bwana, tukimwambia katikati ya kukosea, katikati yote kumbuka rehema. Hata kama hujui kuomba, mwambie Mungu tu, katikati ya ghadhabu nisamehe, katikati ya ghadhabu nisamehe. Mkono wake wa rehema uko na wewe, mkono wake wa rehema unapita hapo ulipo, mkono wake wa masamaha unapita hapo ulipo. Itirabashakarapa roko sakataya koramashana. Haijalishi shida imekaa kwa muda mrefu, haijalishi tatizo limekaa kwa muda mrefu, there is a power in the mashokotaya. Kuna nguvu kwenye maombi ya rehema, kuna nguvu kwenye maombi ya masamaha. Arapashakatakapa ramando korobosa jekaraba sokora koramanda rapanda. Katikati ya ghadhabu, e Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wako. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili ya watoto wako, e Bwana, kwenye ardhi walizotokea, kwenye nyumba walizotokea, kwenye matumbo yaliyowabeba, e Bwana. Karabashakarapa rikotaka basokotaka karabashokorama. E Mungu, wakumbuke wana maombi wanaotafuta uso wako uonekane kwenye familia zao. Wakumbuke wana maombi wanaolia kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao. Kuna mahali wamefika wamekwama, kuna mahali wamefika wamekwama, kuna mahali wamefika wamekwama. Lakini Mungu uliniambia tuko kwenye upako wa Omega, na utaachilia roho ya neema kwenye vifua vya watoto wako, utaachilia roho ya neema kwenye roho za watoto wako. I release that power. Ninawaachilia roho ya maombi Bwana, ninaachilia roho ya maombi ya rehema e Bwana, ninaachilia Bwana. Umenipa neema ya kuugua mbele ya uso wako, na mimi nawapa hiyo roho ya neema ya maombi ya rehema e Bwana. Wajiandae kwa ajili ya wiki ijayo, wajiandae kwa ajili ya wiki ijayo, maana uwepo wako na nguvu zako e Bwana zitatembea kwa haraka sana, zitapita kwa haraka sana. Utawahamisha, utawatoa matekani, utawahamisha. Rabashokotaka ramasokoka. Jesus, nimekuona Mungu kwenye maombi ya rehema, ninaachilia neema hiyo juu yao, neema ya maombi ya kugua, si kwa ajili ya kutafuta chochote, kutafuta uhusiano wa tumbo la uzazi na kiti chako cha rehema, uhusiano wa tumbo la uzazi na kiti chako e Bwana. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Waliopata shida wanaojiweza warudi kwenye viti. Baada ya ibada tutawaombea mara moja, hatutaki kuacha kiporo. Ninaomba zile bahasha kwa ajili ya wiki ijayo. I feel the presence of the Lord in this house. Ndio maana Jumanne ijayo tutaanza saa 9 hapa. Jiandae kwa ajili ya Jumanne ijayo. Naomba nizibariki hizo bahasha zote, naziomba. Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ibada leo tutaimaliza kwa namna tofauti. Amen. Wiki ijayo tutakuwa na sadaka hii. Najua bahasha, andika rudishwa miguu yangu. Rudisha miguu yangu iliyohamishwa kwa tumbo, kwa njia ya tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia bado kuna watu wana mzigo wa kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliopata shida wataenda upande huu kuombewa, viti vitasogezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu wewe ambaye unasikia ndani yako una mzigo, usiondoke. Nitaomba na wewe hapa kwa dakika 5, alafu nitakuachilia katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote neema ikikushukia namna hii usiipoteze. Mungu anajua kwa nini leo aachilie neema ya maombi ya rehema kwa namna hii. Mungu asante kwa ajili ya bahasha hizi. Naziweka wakfu kwa ajili ya watoto wako. Ukaseme na wao wakaombe nazo. Na Jumanne ijayo, e Bwana, tutakapokutana hapa, ibada yako itakapoanza mapema kabisa saa 9:30, e Bwana, neema yako na upako wako, e Bwana, rikataka bazita, naziweka wakfu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu simama na sadaka yako. Muda wangu ni mchache. Simama hapo ulipo. Ukisikia mzigo wa kuja kuomba madhabahuni, usiache. Usiondoke na huo mzigo nyumbani. Nyosha mikono yako juu. Mungu aipokee sadaka yako na itakabari. Mungu wa haki aipokee hiyo sadaka na itakabari. Asante Mungu wa haki ujuaye kupokea sadaka zetu. Hatustahili, maana mikono yetu haina utakaso. Lakini kwa damu yako ya rehema tunaomba toba, e Bwana, na mikono yetu ipate neema yako ya kuleta sadaka madhabahuni. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Nami naomba ulinzi juu yako na kuweka wakfu kwa ajili ya ibada ya wiki ijayo, ambayo tutakuwa tuna maombi ya muda mrefu ambayo Mungu ataturehemu na tutamuinulia, si maombi tu, bali tutajifungamanisha na ibada mbele ya uso wake. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.